Naam, tunaendelea kuhabarisha umma na tumerejea tena. Moja ya nyenzo za kuhabarisha umma ni pamoja na redio, na leo kipekee kabisa dunia inasherekea matangazo ya redio, siku ya matangazo ya redio duniani kama chombo ambacho kimekuwa kikifanya vizuri katika kutoa taarifa kwa umma. Na nchini Tanzania tunavyo vituo mbalimbali vya redio, na hapa Azam TV pia tuna kituo cha redio kwa maana ya UFM Radio. Tutazungumza kuhusiana na umuhimu wa redio katika kutoa taarifa kwa umma. Takuwa hapa na Jacob Tesha ambaye ni mjumbe wa kamati ya maudhui mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Mzee Tesha, karibu sana na habari za hapo ulipo.
Nakushukuru sana. Habari za hapa nilipo ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri.
Ndio.
Na tuko tayari kabisa kuweza kushiriki katika kipindi hicho. Nianze kwa kuwashukuru kwa kunishirikisha katika kipindi ambacho kwangu ni muhimu sana, utangazaji wa redio.
Naam, nakushukuru sana Mzee Tesha, tutarejea tena kwako. Nikutambulishe pia mtangazaji mashuhuri, mtangazaji mwandamizi wa redio yetu ya UFM, Omar Katanga, mlinda mlango. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi kaka?
Mambo mazuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Safi sana.
Ya, nashukuru.
Karibu sana Omar.
Asante sana.
Kwa kuanza sasa, unajua ni muhimu sana pia kufahamu historia, na Mzee Tesha kwa umri wake na kwa uzoefu wake kwenye tasnia hii bila shaka anaweza akatupitisha kidogo kwenye historia ya redio kwa namna ambavyo anaifahamu na namna ambavyo matangazo yamekuwa yakibadilika, mfumo wa matangazo ya redio yamekuwa yakibadilika kadiri muda unavyozidi kusonga mbele. Mzee Tesha, karibu sana kwa ajili ya hilo.
Labda ili tuweze kwenda vizuri, nafikiri ni vizuri kwa sababu sio watu wote wanaojua utaalamu huu wa utangazaji wa redio.
Ndio.
Nitumie muda mfupi kufafanua maneno mawili.
Ndio.
Kwanza utangazaji, na la pili chombo cha redio. Sasa utangazaji ni ule mlolongo wa kupeleka habari, halafu hizo habari zinamfikia mpokeaji. Tunasema ni kule kupeleka habari, na hizo habari zinazopelekwa kama ni kipindi cha redio au kama ni taarifa ya habari imfikie huyo mtazamaji kama ni wa television au msikilizaji kama ni wa redio. Sasa tunasema sasa njia za kupeleka hayo matangazo au hiyo habari ni zipi? Ndio tunakuja sasa kwamba kuna njia za kielektroniki kwa maana ya vyombo kama redio ambayo leo ndio tunaizungumza, tuna television au runinga wengine wanaita siku hizi, na sasa tuna aina nyingine ya upelekaji wa habari iliyokuja siku hizi, tunasema mitandao ya jamii, wengine wanapenda kuita new media. Hii ni aina mojawapo ya utangazaji au upelekaji wa habari kwa njia ya redio. Lakini pia kwenye kupeleka habari tunasema tuna hii njia ya kutumia machapisho mbalimbali. Tunaita print media. Vitu kama magazeti, majarida. Hii nayo ni njia ya kupeleka matangazo kwa hao wapokeaji. Baada ya maelezo hayo mafupi kama ya utangulizi, nije sasa kwenye historia ya redio na historia ya redio hasa hapa kwetu Tanzania. Utangazaji wa redio kijumla tunasoma kwenye kumbukumbu mbalimbali ni kwamba umeanza siku nyingi. Lakini hapa kwetu Tanzania utangazaji wa redio hasa umekuja na wakoloni wa Kiingereza. Na wale ambao wanakumbuka kumbuka hii redio Tanzania ya sasa ambayo iko barabara ile ya Nyerere au zamani tukiita Pugu Road, ilianzia hapo eneo wanaita Kichwele karibu na kiwanda cha bia cha sasa naita TBL pale. Eneo walikuwa wanaliita Kichwele. Mimi sikulikuta hilo, lakini nasoma kwenye maandishi mbalimbali. Lakini mimi nimeikuta redio imeshahamia Pugu Road ambako iliko sasa. Kwa hiyo kama nilivyosema, redio imekuja Tanzania na Tanganyika siku hizo kipindi cha ukoloni.
Sababu zake za kuileta ni kwamba Tanzania ilikuwa inatawaliwa na Waingereza na hapa kulikuwa na maafisa wa Uingereza ambao walitaka wajue mambo yanayotokea kwao nyumbani Uingereza. Kwa hiyo pale mwanzo hicho kinachoitwa Sauti ya Dar es Salaam au Voice of Dar es Salaam ilikuwa zaidi inatumika ili wale wazungu wale walikuwa watawala hapa na watu wa aina ile waweze kujua mambo gani yanayoendelea huko kwao Uingereza na duniani kwa jumla. Lakini kadri siku zilivyokwenda sasa, ikafikia mahali sasa kwamba redio ikaanza kuchangamka zaidi, kwa maana sasa vipindi vimeanza kutengenezwa, baadhi vinatoka ng'ambo huko kwa wenyewe, lakini sasa tukaanza na sisi hapa wakati wa ukoloni, wale wazungu waliokuwa wanaendesha kituo kile, na baadaye wakaingiza ingiza Waswahili wa Afrika kidogo, wakaanza kutengeneza vipindi vya hapa hapa nyumbani, japo vichache, vikawa vinasaidia na vipindi ambavyo vilikuwa vinatoka nje. Niko kwenye historia ya chimbuko la redio nchini Tanzania. Kwa hiyo nasema redio hapa ilikuja kipindi cha ukoloni wa Mwingereza, wakati huo tukiwa Tanganyika. Sasa Waingereza wanaondoka, Tanganyika inapata uhuru Disemba 1961. Sasa unakuja utawala sasa wa wazalendo. Sasa redio inabadilika kutoka kuwa redio ya kikoloni inakuwa sasa redio ya Tanzania huru. Hiyo ni Disemba mwaka 1961, imekuja na ujio wa uhuru sasa. Wananchi wamekamata serikali yao, wamekamata na redio ilikuwa inatumika na wakoloni wale, sasa imekuwa ni redio ya Watanzania. Ndio sasa likaja jina hilo linaloitwa RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam. Sasa kama utakavyoona sasa, na kama nilivyotoa ule utangulizi kwenye mambo haya ya utangazaji, redio ina kazi kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba redio mpaka sasa hivi pamoja na ujio wa hivi vyombo vya sasa vya utangazaji kwa maana ya mitandao, lakini kwa maoni yangu mimi redio bado kinabaki ni chombo muhimu na kinachotumika zaidi, kwa maana ya kwamba kinawafikia watu wengi, kinaeleweka kwa lugha nyepesi, kinakwenda mbali. Leo ukisikiliza redio kila mahali, nenda Ngara, nenda Mtwara, nenda Lindi, nenda Kilimanjaro, Radio Tanzania ipo au redio hizi nyingine zipo. Kwa hiyo chombo cha redio kimeenea sana na kimefanya kazi kubwa sana katika maendeleo ya nchi hii tangu tulipopata uhuru mwaka 61 mpaka sasa hivi. Mimi nafikiri niachie hapo.
Ndio.
Nisikilize na kwa wenzangu, alafu nitaendelea tena baadaye.
Sasa Mzee Tesha, nashukuru sana kwa historia hiyo ambayo umetupatia, na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa mwishoni mwa mwaka jana ya mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania, Dr. Jabir, sema kwamba vituo vya redio nchini ambavyo mpaka sasa vimesajiliwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ni 218. Kwa hiyo tunavyo vituo 218 vya redio na hizi kuna redio za umma na redio binafsi. Redio za umma ndio hizi ambazo siku yake ni leo kwa maana ya Public Radio Broadcasting Day au siku ya redio za umma. Lakini tukiangalia matangazo ya redio kwa ujumla wake, Omar Katanga, unadhani yamekuwa na umuhimu gani kwetu katika upatikanaji wa taarifa?
Matangazo ya redio yamekuwa na umuhimu mkubwa. Sasa kabla sijajibu swali lako, kwanza kurejea kidogo alichokizungumza mzee Jacob Tesha. Wakati namsikiliza hapa ilikuwa kama vile nasikiliza redio. Unafahamu, yeye ni mtu ambaye amebobea katika tasnia na nimefarijika sana kumuona akiwa yuko katika afya njema na ni mtu ambaye ni kama kijana hivi, sio mzee. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ametukumbusha mbali sana. Wakati anazungumzia historia ya redio ama matangazo kuja hapa Tanzania kwa miaka hiyo ya nyuma, wakati anasema kwamba Waingereza ndio wameleta haya matangazo hapa, wakati huo pia redio hiyo RTD ambayo inazungumzwa, kuna wakati walikuwa wanaita redio sauti ya Mzizima, kuna wakati wakawa wanaita sauti ya Kariakoo, baadaye ndio ikapanda mpaka kuwa RTD kwa maana redio ya taifa. Sasa katika swali lako ni kwamba redio ina umuhimu mkubwa sana kufikisha taarifa kwa umma na ni chombo ambacho kinafikisha kwa haraka zaidi na kwa upana wake.
Kwa sababu unaweza ukakuta sehemu hata mtu ameweka redio yake pale, amefungulia sauti, watu wengine ambao wanaizunguka redio wakawa wanaendelea kupata matangazo huku wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo ni chombo ambacho kusema ukweli ni namba moja katika kuwafikia watu kwa haraka kuliko vyombo vingine kama vile televisheni ama hiyo mitandao mingine ya kijamii, mpaka utenge muda maalum wa kwenda kufuatilia. Lakini redio unakaa tu popote unasikiliza, ukiwa kwenye usafiri wa umma, ukiwa kwenye usafiri wako binafsi na popote pale. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinafikisha taarifa kwa haraka zaidi na ni muhimu kweli kweli katika kuwafikia wananchi.
Teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Unaweza ukazungumziaje hii teknolojia imeweka katika nafasi gani matangazo ya redio yanayotoka?
Imeweka katika nafasi kubwa sana kwa sababu ukitazama wakati huu redio inaanza ama matangazo ya redio yanaanza, hakukuwa na hiyo teknolojia kuwa kubwa kiasi hiki. Kwa hivyo sasa hivi ukuaji wa teknolojia unaweza si tu unachukua redio unakaa nayo unasikiliza, lakini kupitia teknolojia, kwa maana kupitia mitandaoni unaweza pia ukasikiliza redio. Unafahamu, ukiingia katika maeneo mbalimbali ya mitandao ambako redio sasa zimetumbukizwa kule ili kuweza kuwafanya watu waendelee kupata hayo matangazo, si tu lazima akae na chombo kama boksi kama kiredio ama vinginevyo. Na hata ukiangalia kwenye simu zetu za mkononi tunazotumia, pia teknolojia imepeleka zaidi kiasi ambacho na redio pia zimetumbukizwa ndani ya hizo simu za mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba teknolojia pia imesaidia kuzidi kutanua wigo ule wa usikivu wa redio na kuwafikia watu wengi zaidi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza.
Sasa turudi kwake Mzee Tesha, ambaye ni mjumbe wa kamati ya maudhui kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Mzee Tesha, kuwa na chombo cha habari ama kuwa na redio ni jambo moja.
Nakubaliana kabisa na mazungumzo, maelezo aliyoyatoa mwenzangu, ila labda ningeomba niongezee kidogo tu kwamba kwenye hili eneo la umuhimu wa chombo hiki redio, nilitaka niseme kwamba, na ili tuweze kukubaliana vizuri, niseme hivi kwamba hapa nchini Tanzania tumekuwa na kampeni mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Mimi nianze na kampeni moja muhimu sana mwaka 67 wakati lilivyotangazwa Azimio la Arusha. Nafikiri wengi wa wasikilizaji wetu sasa hivi ni vijana, ule moto wa Azimio la Arusha hawakuuona. Mimi niliuona moto ule. Lakini niseme kwamba Radio Tanzania wakati huo ilifanya kazi kubwa sana kufanya wananchi wa Tanzania waweze kuelewa hiki kitu kinachoitwa Azimio ni nini, lengo lake ni nini, na hatima yake itakuwa ni nini. Matokeo yake kwa msisimko huo wa matangazo ya redio, of course tulikuwa na wanasiasa, siasa ilipigwa siasa ya kutosha, lakini redio nayo kwenye kusukuma mbele maendeleo ina nafasi yake kubwa tu. Kwa hiyo redio ilifanya kazi kubwa sana, na Radio Tanzania wakati ule kuhamasisha Watanzania, wananchi kwa ujumla wakaweza kujua kwamba kuna kitu kinaitwa Azimio la Arusha, faida yake ni kupiga vita unyonyaji, kuleta usawa ndani ya jamii na kadhalika na kadhalika. Na tulishuhudia wakati ule watu walivyonyanyuka kila upande, maandamano Mbeya, Mtwara, wapi, kila mahali, Dar es Salaam hapa, umoja wa vijana, umoja wa wanawake, wote wanaandamana kuunga mkono Azimio la Arusha. Ni kwa sababu ya chombo redio wakati ule ilikuwa imefikisha ujumbe sawasawa kwa wananchi, na wananchi wakaona ni vizuri kuunga mkono. Hilo ilikuwa ni Azimio la Arusha. Lakini nije hata kabla, baada ya hapo pia tumekuwa na kampeni nyingine kama kisomo cha watu wazima. Tanzania iliwahi kufika mahali ikawa ni nchi mojawapo inayoongoza katika Afrika kwa maana ya kwamba ina watu wengi ambao wanajua kusoma na kuandika. Miaka hiyo ya nyuma, kipindi cha awamu ya kwanza ya serikali ya baba wa taifa. Na yote hayo, kampeni ile iliweza kufanikiwa nchi nzima. Sio kwamba walikwenda watu kila mahali vijijini, kila mahali, isingewezekana. Lakini Radio Tanzania kwa wakati ule ilitimiza jukumu lake na jambo lile likaenea. Matokeo yake ikawa kwamba Tanzania imekuwa ni nchi mojawapo ambayo wananchi wake wengi wanajua kusoma na kuandika.
Hiyo ni kampeni nyingine, lakini tumekuwa na kampeni kama za kipindupindu majuzi hapa, corona, vita dhidi ya nduli Idi Amin Uganda. Redio imekuwa mstari wa mbele, na hata jeshi lilivyokuwa linakwenda kufukuza wale askari wa Idi Amin waliovamia Tanzania, vyombo vya redio na hususan Radio Tanzania walikuwa na mtu wao, na matangazo yalikuwa yanakuja kila leo. Na watu nikwambie, siku zile wakati wa vita vya kufukuza askari wale wa Idi Amin, ilikuwa jioni ukipita mitaani unakuta watu wanasubiria Radio Tanzania kujua nini kimetokea, na wanasisimka kana kwamba siku hiyo kuna mechi ya watani wa jadi. Kumbe watu wana hamu tu kusikiliza ni nini kitakachosemwa leo Radio Tanzania kuhusu vita ya mpakani. Kwa hiyo naweza kuona jinsi ambapo redio ina nguvu. Sisemi kwamba redio ingeweza kukomboa peke yake lile eneo ambalo lilivamiwa na wale askari wa Idi Amin, lakini ninachotaka kusema ni kwamba redio nayo ilitoa mchango wake kusaidiana na jeshi na wananchi kwa ujumla, tukaweza kuwafukuza wale askari waliokuwa wameivamia Tanzania na hatimaye tukaweza kuikomboa nchi yetu, na matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo redio tukubali ni kwamba ni chombo ambacho kinaleta mabadiliko ya haraka, ni chombo ambacho kinapeleka ujumbe haraka, na ni chombo kimeenea kila mahali Tanzania.
Sawa sawa Mzee Tesha, unazungumziaje sasa maudhui ambayo yamekuwa yakitolewa na redio, hasa ukilinganisha kipindi kile wewe ukiwa mtangazaji wa RTD na wakati wa sasa, hasa tukiangalia tija yake kwa wananchi, unazungumziaje hilo?
Maudhui sina shida nayo sana. Ila kuna maeneo nafikiri tunastahili tubadilike kidogo. Mimi nimekuwa kwenye kamati ya maudhui sasa, huu ni mwaka wangu wa 4 na kwenda mwaka wa 5. Tumekuwa tunatembelea vituo vya redio nchi nzima, ikiwa ni pamoja na hizo za binafsi na hizi ambazo ni za umma au tunaziita public radio. Na vitu ambavyo tunakutana navyo ni hivi kwamba matangazo ni yale yale, lakini mi nafikiri zama hubadilika. Yani kumshawishi mtu wa leo si rahisi sana kama kumshawishi mtu wa miaka ile. Mtu wa sasa hivi ana upeo mkubwa, anatakiwa umshawishi kwa kutumia mbinu zaidi. Sasa mi nafika mahali sasa nasema watangazaji wetu kidogo wanajitahidi. Kwanza wengi sasa hivi wamesoma vizuri kuliko wale wa zamani ambao elimu yao ilikuwa ni ndogo, sasa hivi wamesoma sana. Lakini sasa ni kwamba tukubali kila kazi ina miko yake. Mimi nasisitiza sana habari ya kwamba mtangazaji asiende studio kutangaza hajajiandaa, kwa sababu ukienda hujajiandaa, matokeo yake utazungumza maneno ambayo hata wewe mwenyewe baadaye yatakusikitisha. Sasa hivi kwa mfano, zamani ilikuwa sisi huwezi kwenda studio au kwenda kutangaza jambo kama hujafanya maandalizi. Na hayo maandalizi lazima uyaweke kwa maandishi kwenye karatasi fulani. Sisi tukipendelea kuita ni script. Unakuwa na mwongozo fulani unaokuelekeza, ukitoka hapo unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa, na maneno utakayozungumza ni haya na haya na haya na haya. Sasa leo watangazaji tumefika mahali tunajiamini kupita kiasi, hatujiandai vizuri. Matokeo yake utakuta kuna maneno mengi sana yanazungumzwa ambayo yasingestahili kuzungumzwa. Wakati mwingine tunatumia maneno kwa makosa, hata ya Kiswahili, Kiswahili hicho hicho, lakini unakuta tunatumia maneno ya Kiswahili mengine mahali sipo, tunakosea. Kwa hiyo nafikiri upande wa maandalizi tusijiamini sana, tujiandae vizuri. Tunazungumza na watu ambao ni waelewa. Kwa hiyo ukienda hujajiandaa, wakati mwingine unakuwa ni kichekesho mbele ya wale wanaokusikiliza.
Sawa sawa.
Eneo lingine nafikiri ni kama ni kuzungumzia maeneo ya kuboresha, nafikiri pia eneo la mafunzo. Huko nyuma mafunzo sisi sio lazima uende kwenye vyuo vikuu au taasisi zinazotoa vyeti na diploma. Tulikuwa na mafunzo tulikuwa tunayaita in-house training. Yaani kwenye chombo kama hapo Azam hivi, wenyewe mnaweza mkajipanga vizuri mkafanya mafunzo ya ndani. Wale ambao kidogo wana uzoefu wa mambo haya wakawa kama ndio walimu kwa wale ambao ndio kwanza wameingia kazini au wana maeneo ambayo wanataka waongezewe juhudi zaidi kidogo. Kwa hiyo mafunzo si lazima ukaenda ng'ambo si wapi nini, lakini Tungeweza tukafanya mafunzo ndani ya vituo vyetu tukaweza kuimarika zaidi. Lakini nachosema kingine, mtangazaji na mwandishi wa habari bwana, ni mtu anayetakiwa saa zote awe anajiendeleza. Mimi nashangaa sana, unaweza kukuta mtangazaji au mwandishi wa habari ameshinda kutwa, magazeti yako mezani hapo, hata hajajihangaisha kuangalia nini kiko kwenye magazeti akasoma. Kwa sababu kwenye gazeti utapata lugha, utapata maneno mapya, utapata concept mpya na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na hizo zinakusaidia na wewe sasa kama ni shule ya namna fulani. Ingia maktaba. Baadhi ya vituo vina maktaba, lakini ukienda maktaba ni mara chache sana unakuta watangazaji wanaingia maktaba kusoma. Lakini nafikiri ni kitu muhimu sana kwenda maktaba kuongezea elimu. Tunasema elimu haina mwisho.
Na kwa hiyo
Na mengine mengi tu, lakini
kwa hapo Mzee Tesha, unataka kuniambia kwamba hata kila kituo cha ama kila chombo cha habari wawe na maktaba yao ndani, sio?
Ni muhimu sana kuwa na maktaba kwa sababu kwa sababu nachosema ni kwamba maktaba si lazima ya vitabu tu. Maktaba hata ya nyimbo za santuri, hizi nyimbo tunazopiga hizi. Mtu anapiga wimbo hajui hata nani kaupiga, aliupiga kwenye mazingira gani. Ndio maktaba hiyo. Kwa hiyo unaweza kuwa na maktaba ya muziki, unakuwa na maktaba ya vitabu, sio vitabu. Na unakwenda unasoma. Kwa mfano una kipindi chako kuhusu mambo ya utamaduni kwa mfano.
Ndio.
Radio Tanzania zamani utakumbuka walikuwa na ngoma za kienyeji au ngoma za asili kwa mfano. Sasa kile kipindi kilifika mahali kikawa maarufu sana kwa sababu yule alikuwa anajiandaa, alikuwa anajiandaa kweli kweli, anasoma historia za makabila mbalimbali ya Tanzania na utamaduni wao, na kwa hiyo anapotaka kupiga wimbo wa kabila fulani anauremba ule wimbo kwa sababu ana maelezo ya kutosha. Sasa anachosema mimi ndio hiyo kwamba mambo hayo utayakuta maktaba. Mambo ya tamaduni za makabila mbalimbali kuna vitabu viko maktaba. Kwa hiyo kuna vitabu, kuna sahani za santuri, kuna vitu mbalimbali kwenye maktaba. Kwa hiyo maktaba ni muhimu na vituo ni lazima viwe na maktaba.
Asante sana Mzee Tesha. Shukrani, tutarejea tena kwako hapo. Mzee Tesha amegusia maudhui na hasa amesisitiza eneo la watangazaji kujiandaa kabla ya kuingia studioni kutangaza. Siku hizi tunajiandaa au tunaenda tu pale kwenye microphone tunatiririka?
Asilimia kubwa watu hawafanyi hayo maandalizi. Na sababu ya kutofanya maandalizi ni kwamba nadhani ni kwamba unaweza ukakuta watu wanatangaza kimazoea. Yaani mtu anajua kabisa kwamba ninayo maneno ya kwenda kuyazungumza, lakini hayo maneno unayokwenda kuyazungumza umeyachuja namna gani? Kama amezungumzia swala la script, ule mwongozo ule ambao unaingia nao studioni, ukifanya utafiti leo hii utoke hapo uingie studio yoyote ile ambayo matangazo yanaendelea nchi nzima, ingia studio yoyote, humkuti mtu amekaa na script. Na hilo ni tatizo kubwa sana kusema kweli. Tunatangaza kwa mazoea. Lakini ni muhimu sana kuwa na script ili ikupe mwongozo, unajua unaongea kitu gani, kitu gani, kitu gani. Ndio maana kwa maelezo tu ya historia, nakumbuka mzee wangu Charles Hilary alishia kuniambia kwamba wakati huo wao RTD walikuwa vipindi vyote vinarekodiwa. Yaani hakuna kipindi kinachokwenda live, lazima kirekodiwe, kwa maana ya kwamba unakuwa na script yako, kila unachokitamka kwenye microphone.
Hata taarifa ya habari.
Taarifa ya habari utaisoma pale pale. Lakini vipindi vingine kila ambacho unakitamka mdomoni maana yake umekisoma hapa. Lengo ni kupata uhakika wa hayo matamshi ambayo unayatoa. Usije ukavuruga. Sasa hivi ndio maana umeona kuna wakati mwingine TCRA kuna adhabu nyingi mbalimbali zinatolewa. Mtu kaongea hiki, kaongea hiki kwa sababu anakosa kuwa na script, anakosa kuwa na mwongozo, na ndio maana mambo yanakuwa kama haya.
Najua mzee Tesha bwana aliwavutia wengi sana wakati akiwa mtangazaji na sauti yake akiwa anatangaza habari za Kiswahili na za Kiingereza pia alikuwa mvuto mkubwa. Sasa kila nikimwangalia Mzee Tesha natamani kumwambia kwa sisi vijana pengine wengine hatukupata ule uhondo wake vilivyo kama nyie kidogo ambao mmetutangulia. Tamani kumwambia hebu tukumbushie kidogo mambo yalivyokuwa, lakini sasa Mzee Tesha hapo hana script. Mzee Tesha unasemaje?
Kama ulivyosema, sina script. Sina script.
Na hajajiandaa.
Lakini script ni muhimu. Na mimi nachosema, Nakubaliana na mwenzangu hapo studio.
Ndio.
Mimi nachosema script ni muhimu, ule mwongozo wako wa kutangaza ni muhimu. Kwa sababu leo kwa mfano nikisikiliza kituo kimoja hapo kwa saa moja au nusu saa, Nitapata maneno mengi sana yametumika vibaya.
Ndio.
Na wakati mwingine hata mengine tunatumia maneno ambayo kwenye jamii yetu kilitamka halileti sura nzuri. Na haya mambo sasa hivi yamekuwa yako kila mahali kwa sababu hatujiandai. Lakini hata jingine ambalo ningesema hapa lingine.
Ndio.
Sisi zamani kila kipindi kinakuwa na mtu anaitwa msimamizi, producer. Sasa siku hizi ukienda kila mmoja kabeba mashine yake anaenda kutafuta anachokitaka. Halafu hao wakubwa wa kituo wanakuja kushtukia mambo yashaharibika, kipindi kimeruka hewani, watu wanaanza kuuliza kipindi gani hicho, kipindi gani hicho, ndio na mkubwa mwenyewe anayemsimamia huyu ndio anashtuka. Niambieni wapi siku hizi yuko producer? Watu wanajiendea wanavyotaka, hakuna producer. Matokeo yake mtu anapenyeza madudu yote anayotaka.
Sawa sawa.
Sasa maproducer, wasimamizi wa vipindi ni muhimu, siku hizi hawapo. Script ni muhimu, na mimi nasema script sio tu kwa kipindi. Sisi zamani hata unaweka ule mziki wa kuunganisha kipindi na kipindi. Kwa mfano kipindi kimekwenda alafu zimebaki dakika 2 kufikia muda wa kipindi kinachofuata. Sasa unaweza ukapiga piga maneno pale, lakini usijaze ule muda wa pale katikati. Kuna kitu tunaweka pale, sisi tunasema mziki wa kujazia au tunaweza kusema tunasema nini, music interlude au nini hivi. Kamziki kwa kuweka pale kujaza lile pengo mpaka kipindi kingine kije. Sisi zamani hata kale kamziki kale lazima kaandikiwe script. Kwa sababu inawezekana mtangazaji uliyemtegemea kwamba atajua ule muziki, siku hiyo kumetokea matatizo, kaja mwingine. Unaona, na anaweza kuja mwingine hata sio wa idhaa hiyo. Anapita tu anaambiwa bwana, huku hakuna mtu, njoo kwa jahazi. Sasa anafika pale mezani, anafika mezani anakuta patupu, hamna mwongozo wowote. Aseme maneno yapi? Matokeo yake ataanza kusema maneno ya hovyo ambayo hakutakiwa kuyasema.
Ndio.
Unasema sijui nchi itasimama, nchi inasimamaje nchi? Eti wanacheza watani wa jadi, nchi inasimama, nchi inasimamia wapi?
Asante sana Mzee Tesha, nakushukuru sana. Asante sana Mzee Tesha, muda wetu umeshatutupa mkono. Lakini asante sana kwa tumefurahi kukuona pia kama alivyosema Katanga hapa ukiwa na afya njema, na asante sana pia kwa kuzungumza nasi.
Asante na nashukuru.
Ndio. Asante sana. Naam, nakushukuru pia Katanga. Asante sana Omar Katanga. Omar Katanga, mtangazaji mwandamizi wa redio yetu ya UFM, akiwa tunazungumza hapo na Mzee Jacob Tesha, mwandishi wa habari nguli wa muda mrefu miaka hiyo, miaka ya 90 akiunguruma kwenye vipaza vya redio Tanzania Dar es Salaam, na baadaye aliteuliwa na kuwa msaidizi wa Waziri Mkuu Frederick Sumaye. Baadaye pia tumekuwa tukimuona kwenye siasa kwa kiasi fulani, lakini hivi sasa yuko katika kamati ile ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tunakamilisha hivyo.